Moja kati ya stori kubwa zilizofanya mwaka jana 2019 ukawie hata kuisha ni pamoja na stori kuhusu waigizaji wawili Tanzania wa filamu, na maanisha mmoja ni mwigizaji wa comedy anaitwa Anastasia maarufu kama Ebitoke, japo sasa hivi naye anaigiza filamu vile vile, na mwenzake anaitwa Yusufu Mlela. Hawa kama unavyojua, mwanzo walikuwa kwenye mahusiano mwishoni mwa mwaka jana, kati ya mwezi Septemba, Oktoba, Novemba hivi walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hiyo ilikuja mara baada ya kuigiza pamoja kwenye filamu ya mapenzi inaitwa Mahaba Marhaba. Sasa nikujuze tu kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Mlela, Yusufu anasema kwamba yeye alikuwa kwenye mahusiano na Ebitoke kwa lengo la kukata tu kibingwa. Wanaume tunajua bwana, unakuwa na mtu alafu kwa lengo la kulala naye tu siku mbili tatu, then kumbe wewe na malengo yako mengine tu, kitu ambacho kwa Ebitoke kilikuwa ni tofauti, yeye alikuwa amezama kweli. Sasa baadaye Yusufu Mlela alivyoonekana na mwanamke mwingine kwenye moja kati ya hoteli Dar es Salaam, Ebitoke alienda na kufanya vurugu pale, tulishuhudia pia, bila shaka unakumbuka Ebitoke alivua watu wigi na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, siku chache tu baadaye akatangaza kwamba amepata mrithi wa Yusufu Mlela tayari. Kwa hivyo lilikuwa ni penzi lenye mahaba mengi tu ambayo wote tulikuwa tunashuhudia kwenye mitandao, hadi kulishana chakula kwa njia ya midomo pia wote tulishuhudia, lakini baadaye penzi hilo likaja kwa ugomvi na waliachana kwa ugomvi kwa namna hiyo. Bwana, sasa nikujuze tu kwamba leo Februari 25, 2020 ni siku nzuri tu kwa mwanadada Ebitoke kwa sababu leo anakumbuka kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa taarifa ambazo sio rasmi, inaelezwa Ebitoke amezaliwa mwaka 1995 Februari 25. Kwa hivyo leo anatimiza miaka 25 toka amezaliwa. Kwa hivyo nikujuze tu kwamba Ebitoke kufuatia siku yake ya kuzaliwa hata amepost kwenye mitandao yake mingi tu kujulisha umma kwamba leo anakumbuka siku aliyokuja duniani kutoka kwa mama yake. Ameposti picha nyingi tu na kitu ambacho hakikutarajiwa na wengi. Yusufu Mlela ameposti pia picha ya Ebitoke kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, akiambatanisha na caption aliyoandika kwamba happy birthday, God bless you more life, akaweka na emoji pale, I mean ile kopa lile jekundu kumaanisha upendo, aka hashtag pale enjoy, akaweka na keki pale, picha ya keki au vipi? Sasa kupitia komenti za posti hii ya Yusufu Mlela kwenye ukurasa wake wa Instagram alioposti masaa 6 yaliyopita kutoka sasa, yani leo mchana, kuna komenti ya Ebitoke. Muda huo huo ambao Yusufu ameposti, Ebitoke akaacha komenti yake, ameweka kopa tu lile ile love, yani ile kopa jekundu ameliweka tu kama comment, na komenti yake hii imepata replies zaidi ya 40. Moja kati ya reply inasema kwamba Mungu atakulipa, malipo ni hapa hapa duniani. Umechekwa, umedhihakiwa, lakini Mungu yupo. Happy birthday. Lakini kuna reply nyingine kwenye posti hii ya Yusufu Mlela kwenye comment ya Ebitoke inasema kwamba Bugana limerudi kwao kinyama kabisa, hakuna cha Beyonce hapa wala Maria Krala. Mbona bwana? Kwa hivyo watu wametafsiri kama comment ya Ebitoke kwenye posti ya Yusufu Mlela kama ni wametafsiri kama ni Ebitoke amerudisha majeshi yake kwa Yusufu au namna gani? Mimi na wewe hatujui, lakini kuna comment nyingine nyingi tu hapa zimeashwa kwenye posti hii ya Yusufu ya kumtakia heri Ebitoke. Nyingine kuna comment inasema kwamba da, mzazi mwenzio mtarajiwa. Tunakumbuka kwamba mara tu baada ya wawili hawa kuachana, Ebitoke alideclare wazi kwenye vyombo vya habari kwamba alikuwa na ujauzito wa Yusufu Mlela, licha kwamba alisema kwamba Yusufu yeye amekataa. Mwana bwana, kwa hivyo komenti zinaonyesha kwamba Ebitoke anawezekana amerudisha majeshi yake kwa Yusufu, lakini hatuna uhakika, wao wawili ndio wanaojua kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, na hatujui pia mimba ya Ebitoke ipo au haipo, kwa sababu toka amezungumza kwamba yuko na ujauzito ya Yusufu hadi sasa hivi hatuoni chochote kinachoendelea, na hata akiulizwa pia na waandishi wa habari ulisema kwamba uko na ujauzito vipi, uko wapi, hatoi majibu yanayoeleweka kwa ajili ya kwamba inawezekana ilikuwa ni kiki tu ya kwamba yuko na ujauzito au pengine ujauzito umeharibika. Kila kitu sisi hatufahamu na kuna mengi tu huwa yanatokea. Mimi naitwa Felix Mwenda, usiache kusubscribe Jamjicho TV kwa update za story nyingi tu za entertainment kama hizi.